Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine elimu ya kidato cha tano na sita, kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi. Habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa hatua za muda wa kati na wa muda mrefu, napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo wa kuwakopesha ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali, wawe na magari yao wenyewe wayalipie, wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Mheshimiwa, narudia. Mheshimiwa Spika, narudia. Napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali, wakopeshwe na walipe. Wakishalipia magari yale yanakuwa ya kwao, wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Kwa sasa serikali ina magari zaidi ya 15,742, pikipiki zaidi ya 14,047 na mitambo 373 na matumizi, na inatumia zaidi ya shilingi bilioni 558 kwa mwaka kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya uendeshaji, ununuzi wa vipuri pamoja na matengenezo. Ukiondoa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama, upande wa serikali ubaki na viongozi wakuu wachache wa kila wizara, mashirika, wakala, mikoa, wilaya pamoja na miradi ambayo. Nitumie nafasi hii kuwahakikishia Watanzania kuwa tutaweka nyasi bandia kwenye viwanja vitano kama alivyosema waziri mwenye sekta ya michezo, sanaa na utamaduni. Kwa kuanzia tutaweka Mwanza, Arusha, Tanga, Dodoma na Mbeya. Katika mwaka wa fedha, msamaha wa kodi kwenye nyasi bandia pia na vifaa vyake ambata utakwenda mpaka ngazi za halmashauri. Nitumie fursa hii nizipongeze timu zetu za Serengeti Girls pamoja na Tembo Warriors ambao wamefanikiwa kwenda mashindano ya dunia. Niitakie kila laheri timu ya Taifa Stars ambayo bado inatafuta tiketi.